Ali Kasim Mandai ni mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa, viti vitatu bara. Niliona kuna kila sababu ya kuendeleza michezo ya jadi ikiwemo mchezo wa bao, kwa sababu ni mchezo ambao umekuwa kwa ujumla wake michezo ni kwa ajili ya afya, na tunapozungumzia afya tuna maeneo mengi tunayatazama, lakini michezo pia ni kwa ajili ya kuchangamsha na kushirikisha watu, wadau mbalimbali. Lakini michezo ni kwa ajili pia ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwarithisha kizazi na kizazi yale ambayo tunadhani ni urithi wetu, kwa sababu hapa katikati michezo kama hii ya jadi ambayo mmojawapo ni bao imekuwa haifanyiki sana. Kwa hiyo nimeamua kwa dhati kabisa ya kuona kwamba tunaendelea kuihuisha, kuifufua michezo ya jadi kwa sababu ya kuona kwamba kuna mmomonyoko wa maadili. Lakini pia huu mmomonyoko wa maadili kuna nyakati huwa unasababishwa na sisi kuacha zile asili zetu. Kwa hiyo badala ya kuangalia tulijikwaa wapi na kumlaumu nani, ni vema sisi tukachukua jukumu hilo wazazi moja kwa moja la kuhakikisha kwamba tunawarithisha vijana wetu yale ambayo tunaamini ndiyo yaliyotulea na kutukuza, sababu mchezo wa bao ulifanyika hata hapo awali na baadhi ya viongozi wameonyesha kabisa kwa dhahiri wamekuwa waumini wema na wamekuwa wakicheza mchezo wa bao. Mfano hayati Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa rais wetu wa kwanza wa Tanzania alikuwa ni mchezaji mzuri wa bao, lakini pia Mzee Karume alikuwa ni mchezaji mzuri wa bao. Kwa hiyo kwa kutazama michezo ya namna hii, ni michezo mizuri ambayo hata mashuleni imekuwa zamani ilikuwa ikifanyika, wanacheza bao, wanacheza mdako, wanacheza lede, lakini ni michezo ambayo kwa kiasi fulani imesahaulika. Kwa hiyo katika michezo hii ya jadi tumeanza na bao, lakini tutaendelea kuienzi michezo mingi mingi zaidi kuhakikisha kwamba tunawarudisha vijana wetu katika maadili mema. Badala ya kuanza kuwalaumu, basi tuchukue jukumu hilo sisi kama wazazi kuhakikisha tunawarudisha kwenye maadili mema. Na ukitazama swala la michezo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amelipa kipaumbele sana, na amelipa kipaumbele katika michezo hii ambayo ni ya kawaida, lakini pia na michezo ya jadi. Na ukiitazama jadi, yeye Dr. Samia Suluhu Hassan katika swala la utamaduni ndiyo kielelezo bora ambaye amepewa uchifu na anaitwa Chifu Hangaya. Kwa kutazama hilo, maana yake anaonyesha kabisa kwa dhahiri kwamba anaithamini jadi yetu na anathamini michezo ya jadi, na ndiyo maana tumeona tuifufue ili kuweza kuitumia kama sehemu ya kuwarithisha vijana wetu yale ambayo tumerithishwa na wazee wetu ili tuweze kuendelea vema.